Bi Kidude ni mtu na nusu. Mama Khadija Kopa ni mtu na nusu.
Kwa mara nyingine tena msanii Harmonize ameonekana kuingia studio na kurekodi wimbo ambao utakuwa maalumu kwa akina mama. Unajua juzi kati hapa watu wengi hawakuweza kumuelewa msanii Harmonize kitu gani ambacho alikuwa akimaanisha, na wengine wakasema kwamba eti msanii Harmonize anamfananisha Mungu kama ni jinsia ya kike. Kwamba kumbe ile ilikuwa ni kutengeneza kitu ambacho alitakiwa kuja kukifanya. Kitu chenyewe ndio hichi hapa, ambapo msanii Harmonize ameonekana ameingia studio na kutengeneza wimbo ambao wimbo huo utakuwa special kwa ajili ya kina mama, yani wanawake. Msanii Harmonize katika video ambayo imeonekana ikitrend sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram, msanii Harmonize ameonekana akimwimbia na kutaja jina la Khadija Kopa, Bi Kidude, Mama Samia na wanawake wengine ambao wamekuwa mashupavu sana katika kutetea maslahi ya watu wa hapa Tanzania. Sasa msanii Harmonize pia ameonyesha kwamba jinsi gani ana mahusiano mazuri kati yake yeye na ule upande wa pili. Kama unafahamu kwamba msanii Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa katika bifu kubwa sana kiasi cha kwamba walikuwa hawashirikiani, lakini kwa mara ya kwanza msanii Harmonize ameonekana akimwimbia wimbo huyu mama wa Zuchu, na kila mtu anafahamu kwamba Zuchu amekuwa katika mahusiano ya muda mrefu na Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mtu anafahamu. Sasa ikiwa msanii Harmonize atakuwa karibu na mama Zuchu, hiyo itamfanya kwamba msanii Harmonize awe karibu na Zuchu, na ikiwa Zuchu yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz, basi itapelekea Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kumuelewa msanii Harmonize kitu gani ambacho ana plan katika maisha ya mziki wa Bongo Flava. Kama unafahamu kwamba wenzetu sana kule Nigeria wameweza kutoboa na kufika mbali kwa sababu ya ushirikiano wao, na hii imepelekea mziki wao kufika mbali zaidi kwa sababu ya kushirikiana. Ukimkuta Davido anashirikiana sana na Burna Boy, Rema na wasanii wengine wakubwa kubwa kina Wizkid, kitu ambacho kimewafanya wao kuweza kufika mbali. Lakini ukiangalia kwa upande wetu, wasanii wengi wamekuwa na vinyongo na wanafiki kutoweza kusapotiana, kitu ambacho kinapelekea mziki wetu kuweza kutotoboa nje ya mipaka ya Tanzania. Kama unafahamu kwamba msanii Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ameweza kufikisha mbali mziki wetu wa Bongo Flava, kama ngoma yake ya Single Again, ngoma ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana. Sasa msanii Harmonize kila kitu ambacho sasa hivi anakifanya ni ile kujaribu kuvuta wasanii pamoja ili kila mtu aweze kuona jinsi gani tasnia ya mziki wa Bongo Flava inaweza kufika mbali ikiwa tu wasanii wataamua kushirikiana. Ndipo msanii Harmonize leo ameonekana yuko studio na kuweza kuwataja baadhi ya wakongwe ambao wamezidi kufanya poa sana katika tasnia ya hii ya mziki wa Bongo Flava. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo msanii Harmonize anahitaji kupewa pongezi kwa sababu ilikuwa ni juzi tu hapo msanii Harmonize alienda Zanzibar kwa ajili ya kupiga show siku ya uhuru wa Tanzania. Sasa ni jambo kubwa na wamekutana na wasanii wengi akiwepo yeye na Khadija Kopa, na hiyo ndio imemdhalimu msanii Harmonize kuweza kutunga wimbo na kwa kumtaja huyu Khadija Kopa kama ni mtu na nusu. Jambo hili limepokewa kwa njia nzuri kwa sababu watu wengi wamesema kwamba ikiwa msanii Harmonize ataendelea kufanya hivyo itachochea upendo baina ya wasanii kwa wasanii, na wao wasanii wataendelea kupendana, na ndio po wenzetu wanazidi kutoboa kwa sababu ya kushirikiana kwao. Na hii yote ni kwa sababu ya ikiwa msanii Harmonize atafanya kazi na Khadija Kopa, siku Khadija Kopa atoe ngoma na msanii Harmonize, itakuwa rahisi kwa msanii Harmonize kufanya ngoma na Zuchu, itakuwa pia kwa msanii Harmonize kufanya ngoma na Diamond Platnumz, na hii ndiyo itapelekea mziki wetu wa Bongo Flava kuzidi kuenda mbali zaidi, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba mziki wetu wa Bongo Flava hauendi mbali kwa sababu Sisi wenyewe hatupendani na hatuna mashirikiano yoyote baina yetu sisi, kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikililia hapa Tanzania. Sasa jambo ambalo msanii Harmonize anajaribu kulionyesha ni jambo ambalo litasaidia na kufikisha mziki wetu nje. Kawaida wenzetu kule Marekani kina Chris Brown, Usher Raymond huwa na mabifu yao, lakini inapofika issue ya kusapotiana basi huwa wa kwanza wao kusapotiana, kwa sababu wanajua kila kitu kinahitaji support ili mtu aweze kufika mbali. Sasa jambo hilo ni jambo ambalo hapa Tanzania wasanii wengi wameshindwa kulifanya. Sasa nahisi msanii Harmonize atakuwa msanii wa kwanza kuweza kurudisha ule umoja na ushirikiano baina ya wasanii kwa wasanii, kwa sababu sasa hivi kuna matabaka, kuna watu ambao wanasapoti WCB, lakini kuna watu ambao hawasapoti WCB, wanasapoti Alikiba. Kuna watu ambao hawamsapoti Alikiba, wanamsapoti Harmonize. Sasa ikiwa watu hawa watasapoti Diamond Platnumz, watamsapoti Alikiba, watamsapoti Konde Boy, ndio mziki wetu utazidi kwenda mbali zaidi na kusikika, na hiyo itaonekana ni sapoti kubwa baina ya sisi kwa sisi, na itaonekana kwamba ni upendo, kwa sababu chochote ili iweze kufanikiwa lazima nguvu lazima ziwe mbili baina ya pande moja na pande nyingine, na hiyo itapelekea uwepo wa ushirikiano baina ya record label moja na record label nyingine. Sasa kitu kama hicho kitapelekea mziki wetu kuwa mkubwa na kuweza kufika mbali katika maisha. Ili utoboe, lazima upate mtu ambaye unashirikiana naye, kitu ambacho kitakufanya wewe kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu huwezi kutoboa ikiwa huna support. Support ndio itakufanya ikuweke sehemu fulani, support ndio itakufanya wewe uonekane mtu fulani, lakini bila support basi utaishia tu kuwa wewe kama wewe. Huwezi wewe fikiria ikiwa Alikiba atatoa ngoma na Harmonize au Diamond Platnumz atatoa ngoma na Harmonize, unadhani mapokezi yatakuwaje? Watu wataitikiaje? Bila shaka mapokezi yatakuwa makubwa na watu watafurahia kile ambacho wasanii wao wamekifanya, kwa sababu ni ladha ambayo kwa muda mrefu watu wameweza kuikosa. Ni ladha ambayo kila mtu alikuwa na hamu ya kuweza kuipata. Kwa hiyo kitu hicho kitapelekea mziki wetu kuwa mkubwa, pia kitasajihisha upendo baina ya wasanii kwa wasanii, na itapelekea mziki wetu kuwa kufika mbali zaidi, na pia hata watu watapenda kuwaona Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize wako sehemu moja. Hiyo itakuza mziki wetu na mziki wetu utazidi kufika mbali zaidi. Hayo ndo yangu ambayo mimi nimejionea. Wewe una lipi la kusema? Basi unaweza kudrop comment yako chini. Na huyu ndiye The One Official.